Hula la la la, hula la la la. Ya Darajani 1905, channel yako namba moja inakuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Ni siku nyingine tunakutana Mr. Darajani hapa, na kama kawaida tunakutana siku ya leo, lakini muda mrefu hatujaonana mimi na wewe, lakini ulikuwa na mwenzangu Peter Kerenge akikuletea kwa uchambuzi, akikuletea info kuhusu Chelsea, kuhusu michezo kadhaa kadhaa kwamba niliweza kupita. Sasa tunakutana tena usiku mwingine, ni siku ambayo tunashuka uwanjani kucheza mchezo wa 37 wa Ligi Kuu Uingereza nchini kwamba ni Uingereza, na tupo nyumbani leo. Na jambo zuri pia ni kwamba kwa mara ya kwanza tunacheza mchezo wa Ligi Kuu Uingereza tukiwa na mashabiki wa timu ambazo zitakazokuwa nyumbani zimepewa ruhusa kuingiza mashabiki. Kwa hiyo leo Chelsea tupo nyumbani na ni mchezo wetu wa mwisho msimu huu kucheza tukiwa nyumbani na tuna mashabiki uwanjani. Sasa tunategemea kutakuwa na mabadiliko chanya kwamba ni uwepo ni wa mashabiki katika mchezo wa leo. Sitaki kukumbuka kwamba ni yaliyotokea nyuma ise mechi iliyopita dhidi ya Leicester City haikuwa nzuri kabisa. Mashabiki wote tuliumia, na kiukweli yani kila mtu kwamba anategemea tutachukua taji lile la kombe la FA, tumepoteza. Ilikuwa wiki ngumu sana kwetu, ilikuwa siku mbaya sana kwetu, lakini ndio hivyo, yameshapita tayari, na leo tunaenda kushuka tena katika vita nyingine, vita ya kuania nafasi nne za juu ili kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Sasa nini kinaenda kutokea usiku wa leo? Tayari kikosi kimeshatoka na kikosi kwamba kina mabadiliko kwamba ni kulinganisha na kikosi cha mchezo kwamba ni uliopita wa kombe la FA. Leo Edouard Mendy amerudi golini mara baada ya kukosekana katika mechi mbili mfululizo. Hakucheza pia kwamba ni katika mechi dhidi ya Arsenal na hakucheza pia katika mechi dhidi ya Leicester City ya kombe la FA, na leo yupo golini kwa mara nyingine tena. Lakini pia Reece James anaenda kucheza kama center back. Tumemwona kwamba anacheza katika nafasi hiyo toka katika mchezo uliopita wa finali ya kombe la FA, kwamba anacheza kama center back na aliweza kumudu vizuri sana kumzuia Jamie Vardy kutokana na kasi yake na kwamba ni wote ni wana kasi. Sasa uwepo ni wa Reece James kwamba ni ukamzuia vizuri sana Jamie Vardy kuweza kuleta madhara makubwa na hawakutengeneza nafasi nyingi. Nafikiri pia sio mbaya, lakini kwa upande wangu ningetamani zaidi kwamba nikicheza kama kawaida wing back ni ya kulia ili kuweza kwamba ni kuongeza nguvu katika kushambulia kutokana na uimara na cross zake ya kwamba amekuwa vizuri sana katika sekta hiyo. Lakini pia Thiago Silva yupo kikosini kama kawaida, Antonio Rudiger pia yupo kikosini, lakini pia Cesar Azpilicueta leo ni anacheza kama wing back ya kulia. Ni alicheza hivyo pia katika mchezo ni uliopita dhidi ya Leicester City katika kombe la FA. Lakini pia Ben Chilwell anarudi kikosini mara baada ya mchezo kwamba ni uliopita kukosekana, kwamba ni alianza Marcos Alonso, leo ni ameanza Ben Chilwell. Lakini pia katikati yupo Jorginho, yupo na N'Golo Kante. Safu kwamba ni ushambuliaji yupo Mason Mount, yupo Christian Pulisic na yupo na Timo Werner kule mbele. Kikosi sio kibaya na nafikiri yani kile ambacho wengi tulitegemea kwamba ni tukione katika fainali hasa hasa katika kikosi ndicho ambacho kimepangwa leo. Kwa hiyo wengi tulitamani kikosi hiki nikiweze kwamba ni kupangwa katika mchezo wa kombe la FA, lakini ikawa tofauti. Nafikiri ukiniuliza kipi ambacho Thomas Tuchel kwamba ni alikifocus katika mchezo uliopita ni kushambulia. Uwepo ni wa Marcos Alonso kwamba ninaonyesha zaidi kwamba nalitaka ni kushambulia zaidi kuliko kwamba ni kudefend, kwa sababu Marcos Alonso ni mzuri zaidi kwamba ni kwenye kushambulia kuliko kwamba ni kwenye kudefend. Kwa hiyo uwepo wake na uwepo ni wa kikosi ni kilichopangwa katika mchezo ule inaonyesha kwamba kocha ameingia na plani ya kushambulia zaidi. Sasa tusubiri leo tuone kipi kwamba ni kitatokea, na muda mfupi kwamba ni ujao kipute kwamba ni kinaenda kushushwa uwanjani. Leo mashabiki ndio wanarejea uwanjani na maybe uwepo wao kwamba ni tuongeza nguvu sana, kwa sababu tumekosa kwamba ni kwa muda mrefu, wamekosekana kwa muda mrefu katika uwanja wa Stamford Bridge, haswa haswa katika mchezo wa Ligi Kuu Uingereza. Sasa leo wanarudi kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Uingereza.
Info kadhaa kadhaa, Mason Mount kwamba ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ndani ya Chelsea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ndiye mchezaji bora, na kwamba ni usiku huu kwamba ni atakabidhiwa tuzo ya hiyo, ni tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka ndani ya Chelsea. Lakini pia tunasubiri kuona pia kwamba ni uwepo wa Didier Drogba leo ni atakuwepo uwanjani kama vile alivyoposti katika mtandao wa Instagram kwamba ni akionyesha atakuwepo uwanjani. Sasa tunasubiri kumuona legendari, labda kwamba ni ataweza ni kwenda ni kwenye vyumba ni vya kubadilisha nguo na kuwapa morali kwamba ni wachezaji, kwa sababu mchezo wa leo ni wa muhimu sana. Tuna pointi 64, Leicester City kwamba na pointi 63, 66 I mean. Sasa Leicester City endapo ni akishinda mchezo wa leo atajihakikishia kufuzu kwa 100% kumaliza ndani ya nafasi 4 za juu. Sasa ina maana Chelsea kwamba tunaingia na plani kubwa sana ya kuweza kushinda, kwa sababu pia na sisi wenyewe tunahitaji nafasi 4 hizo za juu, kwa sababu chini yetu yupo Liverpool mwenye pointi 63 na sisi tuna pointi 64. Kwa hiyo tunahitaji pia kushinda katika mchezo wa leo. Tukishinda katika mchezo wa leo ina maana tutapanda mpaka nafasi ya tatu, alafu then Leicester City kwamba atakuwa na alama zake 6 endapo kama tukishinda. Sasa tusubiri tuone nini kitatokea lakini mchezo wa leo ni mchezo mgumu, lakini pia nafikiri ni unaweza pia kuwa ni mchezo ni mrahisi pia kwa Thomas Tuchel, kwa sababu ameshakutana na Leicester City katika mchezo wa kombe la FA, ameshaona madhara yao ni yapo sehemu gani, ni ameshawasoma kwa kiasi kikubwa. Sasa nasubiri nione leo kipi kwamba ni kitatokea, na labda Chelsea au Thomas Tuchel kwamba ni wana asilimia kubwa sana ni ya kuondoka na ushindi, kwa sababu katika mchezo kwamba ni uliopita plani ni tulioingia nayo nilikuwa ni ya tofauti. Sio kawaida kwamba ni kucheza na kikosi kile, yani kwamba unaweza kusema hakikuwa ni ile ni first 11 yenyewe ambayo kwamba ni inaaminika ni ya Thomas Tuchel ndani ya Chelsea. Sasa leo ndo ameshusha na ile tunaweza kusema ndo kikosi kamili cha Chelsea ndani ya msimu. Sasa tusubiri tuone nini kitatokea. Game ni saa 4:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Na and of course Darajani 1905 kwenye page zote za Facebook na Instagram nitakuwa huko kukupa updates, kukupa kile ambacho kinaenda kujiri katika mchezo wa leo Darajani 1905, Blue is the color in Chelsea. Yes, Chelsea forever. Of course. Mida fulani the amazing, tukutane hapa.